Mlikuwa hapa nikionya maaskofu, si ndio? Muache kuita Ruto kwa makanisa yenu. Mwai amepata vizuri sana. Na maaskofu wala ambao mnakubali Ruto akuje kwa makanisa yenu, hii Mwai ameona ni kionjo. Ni kionjo, mtaona kitu mjaiona. Hii Kenya hii itawatapika. Kenya itawatapika. Nyinyi maaskofu, mnakula pesa ya Ruto, mkinyanyasa washirika wenu. Mumeshiba na washirika wanalala njaa. Mnalipa shule school fees, wengine wenu ni wazee, hata ni wajukuu mko nao, watukuu ndio mko nao. Watoto mlishamaliza kusomesha, wajukuu mmemaliza kusomesha. Mnanyanyasa young generation, mnaenda kukula State House na mmeshiba tayari. Mungu ako na kesi yenu. Niliwaambia muache kuitana kwa makanisa yenu, mkakataa kuitana, mkakataa, bado mnaitana. Ona vile Mwai ameenda. Mliona vile Kariuki alisalimiwa, anapigiwa simu anaambiwa umbo wewe. Mwingine anapiga simu akishika hivi, mbuzi wewe. Mwingine anampiga simu akishika anasema panya wewe. Sasa bishop, kama unatusiwa panya, wewe ni bishop mzima, spiritual father, unaitwa panya. Na mimi nimesimama hapa mtoto mdogo nimekuambia wachana usikii. Usikii, wachana usikii. Wale maaskofu mko na hiyo tabia bado inakuja. Hata street hamtakanyaga. Muende mweke tint kwa magari yenu na muhakikisha kwamba hiyo number plate ni secret. Mpewe na Ruto secret number plate ili isijulikane mko wapi. Mtaona embarrassment ile mjaiona. Hiyo kanisa mnaitanga yenu hamtaonekana hapo. Natoa unabii, siongei, natoa unabii. Natoa unabii na utaona. Anasema sana. Akikuja kwa kanisa yako impromptu bila ila kwa lie, tusie kabisa. Tusie kabisa. Hakikisha umeweka watu nyuma yake na kando yake wakimwambia mwizi. Ruto must not be accepted anywhere. Unaona sasa ile tabu ameacha pale ni pale Jesus Winner. Hiyo ni tabu ya miaka mingi. Hiyo ni tabu ya miaka mingi. Na mimi siwezi ambia Gen Z msiende. Mwingine aliniambia ati si mzuri watu wakitusi watu wa Mungu. Si mimi natusi wangu, nani ananiambianga si mzuri kunitusi? Wakati Gen Z walikuwa na wao, Mwai hakuongea, hakusema kitu, Mwai hakusema chochote. Wakati watu wanakuwa abducted hapa na pale, hakusema kitu yote. Sasa anaona 20 million inamwacha, analia kila mahali. Na mimi nilisimama nikasema hiyo pesa haoni na hiyo kanisa hajengi. Mungu gani anataka kujengewa kanisa na pesa iko na damu ya watu?